Hussein Mapande, diwani wa kata ya Kisegese. Wastani leo kikao
Hakuna mwenye hela, hakuna mwenye hela, yaani hakuna mwenye hela.
kimeendeshwa vizuri. Kwa mfano kwenye hatua ya
Mpaka usaini.
ni
Ikiwa na lori 30 huko inakwenda Mtwara huko Kiniki.
mjadala mfupi, kwa sababu wataalamu walikwisha kufanya kazi kitaalamu vizuri,
Mimi ni kidadaa kimoja kinaenda Kiniki kimoja, huyu ana malori 30,
na hatima yake kuwa ndani ya halmashauri yetu kiwastani kipato tunachokipata cha wastani kinaridhisha.
kidadala kimoja sawa eh? Na kuuzauza vivi na nini
Kikao kile kilikuwa cha CAG, na miongoni mwa wageni waliofika pale alifika mkuu wa mkoa wa Pwani. Kuna mambo aliyotushauri ili tuyafanye na kuna mambo yaliyompendeza. Wastani tunapongeza tu.
Labda nini wategemea nini wananchi kutoka kwenu sasa madiwani?
Tunategemea kuwa ni wananchi wetu maendeleo yataongezeka kufanikisha zaidi. Maendeleo yataongezeka kufanikisha zaidi, kwa sababu hatua tuliyoifanya, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ametusaidia miradi mikubwa mikubwa, na sisi wenyewe kwenye mapato ya ndani tuna miradi mikubwa zaidi, basi tunamshukuru sana.
Hautaki.
Zungumzia kikao chetu kilikuwa ni kikao cha ujibuji wa hoja za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha una 22/23 wa maana unaishia Juni 30. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa madiwani wote wa wilaya ya Mkuranga kwa ushirikiano wao pamoja na wakuu wa idara na vitengo chini ya mkurugenzi kwa kuipatia hati safi halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Ni mwendelezo kwa kweli, lakini kazi haikuwa ndogo. Tunashukuru wote ni kwa sababu ya ushirikiano uliokuwa nao wa chama chini ya mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wote, mkuu wa wilaya yetu ya Mkuranga, lakini si bila kumsahau mkuu wa mkoa ambaye ndiyo msimamizi mkuu wa mkoa wa halmashauri zote ndani ya mkoa wa Pwani, Mkuranga ikiwemo.
Labda mheshimiwa, mkurugenzi kubwa ameandika swala zima la viwanda vingi, lakini bado mapato mengi yanaenda nani, Dar es Salaam. Mikakati ikoje sasa?
Mikakati kwa kweli, hili swala ni la kikanuni kwa sababu sheria ya service levy kwa maana ushuru wa huduma inamtambua pale mtu anapofanyia tuseme sales point, anapouzia biashara zake. Sasa 90% Mkuranga tunakuwa wanazalisha tu, lakini bado masoko yao yako Dar es Salaam. Sasa ushuru wa huduma unakatwa kule ambako wanakouzia bidhaa zao. Kwa hiyo hili ni la kikanuni, tunaendelea kupambana, tunaendelea kwa maana ya kwamba tumeshawasilisha malalamiko yetu kama vile ulivyosikia kwa mkuu wa mkoa, naona hiyo, na mkuu wa mkoa kwa waziri mwenye husika wanayehusika, pia kwenye vikao vyetu vya RCC kama kamati ya ushauri ya mkoa tumeshawasilisha juu ya hii tatizo. Inatuathiri sana. Maeneo yetu yanatumika kama kuzalisha, lakini bado huduma zinakuwa, mapato tunayoyapata hayalingani na uzalishaji na wingi wa viwanda. Kwa sasa hivi kila mtu anajua kwamba Mkuranga tuna viwanda vingi. Ni kweli tuna viwanda vingi ndani ya mkoa wa Pwani, sisi tunaongoza, lakini mapato yetu yanakuwa kwa ushuru wa huduma yanakuwa ni machache, ni kwa sababu ya hiyo sheria ambayo ipo kikanuni. Kwa hiyo tunaiomba serikali ipitie upya juu ya hii sheria ili kule anakuzalisha nako angalau waweze kufaidika.
Kwa majina naitwa Dickson Godwin Mwejibe, diwani wa kata ya Kambani. Leo tulikuwa na kikao maalum ambacho kilikuwa kinazungumzia juu ya hoja zilizofungwa, hazijafungwa na zinazoendelea. Cha kunishukuru sana kata yetu, halmashauri yetu imefanya kazi kubwa sana katika kukusanya mapato na tumekusanya mapato kwa zaidi ya 90%. Mimi napongeza madiwani wenzangu, viongozi wote wakuu wa idara, mkurugenzi, kamisa wetu mkuu wa wilaya na hasa hasa mkuu wa mkoa ambaye amekuwa mfano mzuri wa kutushauri. Mkuu wa mkoa amekuwa mfano mzuri, amekuwa mlezi wa kata hii na kila wakati hajawahi kosa kufika kwenye vikao vyetu. Mimi napongeza hata yale ushauri aliyotoa Ushauri aliotoa ni wa nguvu. Sasa hivi tutaanza kuelekeza si swala la hati nzuri. Sasa hivi tunaanza kuelekeza tunakusanya kiasi gani na kinafanya kitu gani na hicho kitu kinaonekana. Lengo hili sasa, mpango mpya wa halmashauri tunaenda kuifanya kwamba ili tutakachokifanya wananchi wakione, kiwe na tija, kiweze kuelekea ile legacy tunayoiacha, watu waseme madiwani wa awamu ya sita walifanya hiki na hiki na hiki. Mheshimiwa mtangazaji, mimi nikushukuru sana, niwaendelee kumpongeza mwenyekiti wangu wa halmashauri, wahandisi na wataalamu wengine wote. Tuna janga kubwa la barabara. Hili janga tunajua, tumepata elimu hapa namna ya kushughulikia. Nani, mkuu wa mkoa ameenda mbali sana, amegusia hivyo vitu vyote kwamba tujenge hata kama ni kipande kidogo kionekane, ili kesho tusikijenge kile kipande kama nilivyosema kule awali. Kwa hiyo ninaamini tukiyazingatia haya yote tunaenda kuvuka na tunaenda kuongeza mapato makubwa na tunaenda kufanya Mkuranga mpya ambayo hata rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu anapotupa fungu anajua anapeleka mahali salama.
Wategemee nini wananchi wa kata Tambani?
Watu wa Tambani wategemee mafanikio makubwa sana kwa awamu ya sita, kwa kuwa vyombo vyote kuanzia rais, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na nani, wote wanaiangalia kama lango kubwa la pili la jiji, kama lango kubwa la pili la jiji ambalo likifunguliwa zile barabara za Videte linaenda kufungua maendeleo makubwa zaidi. Zile barabara ni muhimu sana, na nitahakikisha kwamba naongea tena na mkuu wa mkoa kwamba ili tufungue vizuri lango la jiji, barabara ya Videte ni muhimu sana, zikiwemo na zingine za Choro, Bangakwaru na Kimbangulile. Mimi sina kingine zaidi, nawashukuru sana waheshimiwa watangazaji, nawashukuru wote kwa kuweza kutupa fursa hii ili wananchi wangu wajue. Sasa hivi wananchi wangu wanataka kuona miundombinu inakamilika, na ndio vipaumbele vya sasa hivi kulingana na mvua zilizotusumbua na wakandarasi wako barabarani. Naamini haya yote yatakuisha. Asante sana.